Amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi nyote wanawake wenzangu dunia nzima. Kwa majina naitwa Mwalimu Aisha Ali, kwa jina maarufu mke wa Mugisha Hassan Asadullah. Leo nimewatayarishia kipindi kizuri sana kinachoitwa Amka Uamshe na Wenzio. Tuamke kina mama. Kwa sababu gani nimetayarisha kipindi hichi? Ni kwa sababu nimeona kwamba wanawake tunaweza. Wanawake tujielewe, wanawake tuna nguvu. Na nguvu zetu rasmi kabisa ambazo mnazijua kwanza haswa. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam, aliona hawezi kubaki peke yake, kamuumbia mwanamke ambaye ndiye Hawa ili kuweza kumpa starehe, ili kuweza kumpa utulivu. Kwa hiyo sisi ndo tunaweza tukaituliza dunia, sisi ndo tunaweza kuwa na nguvu ya kutia amani katika dunia hii. Kila kitu ambacho kiko duniani kina madhara, tuna uwezo wa kumaliza madhara yale. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tusimame, tuamke na tuamshe wenzetu. Kumbukeni jambo moja, dunia yote hii hata pakiwa vita, kumbukeni wanaofanya vita hizo ni kaka zetu, ni baba zetu, ni waume zetu. Tukiamua tuna uwezo wa kusimamisha vita hizo. Kama maradhi ya zinaa yamejaa duniani, ikiwa tutajielewa sisi tukawa na msimamo mzuri, tunaweza tukazima zinaa na pakawa amani na utulivu na maradhi yakapungua. Kwa hiyo kipindi hichi kitakuwa ni kuweza kuelekeza, aidha ni kushauriana na wanawake wenzangu. Ukiwa na jinsia ya kike tuko pamoja, pasina kuangalia dini wala kabila. Sote wanawake mkono kwa mkono tunasonga mbele. Leo sasa basi nimewatayarishia mada gani? Leo naanza na mada rasmi ya kuhusikana na uchumba. Tutakuwa tunatoa mada mbalimbali kila wakati kwenye kipindi chetu hichi cha chaneli yetu hii ambayo mnaijua wote. Ukiandika tu Mugisha Hassan unapata makala yetu rasmi. Leo basi acha tuingie kwenye mada rasmi nzuri sana ambayo itakuamsha wewe dada, wewe mama, kila mwanamke anajijua kama ni mwanamke asikilize kwa makini ili tuweze kufaidika. Kwa hiyo basi tunaanza na uchumba. Uchumba kama uchumba. Haya basi, umechumbiwa, umependana na mpenzi wako, lengo haswa ni kufunga ndoa, kufunga pingu za maisha. Lakini sasa tunaangalia kwa nini uchumba unakufa? Kwa nini uchumba unaharibika kabla hatujafika kwenye malengo? Ndugu zanguni, niwakumbushe jambo moja. Sisi ambao tuliwatangulia, labda yale yaliyotufikia kama makosa hatupendi yawafikie na nyinyi wadogo zetu, nyinyi mabinti zetu, hapana. Na ndiye maana tukachagua kufanya kipindi hichi rasmi. Kwa sababu gani? Ya kuwazindua, msiharibikiwe kama tulivyoharibikiwa. Kwa hiyo basi tunaanza na uchumba. Uchumba unapopata mpenzi wako amekupenda, anakuchumbia. Lakini sasa mambo ambayo tuligundua kwamba yanaweza kuharibu uchumba, huenda wewe uliharibikiwa, yasikilize kwa makini. Tunaweza tukasema ni mambo kama matatu au mane. Jambo la kwanza tunaanza kulichambua, mchumba kama mchumba amekupenda, alafu anasema huyu ni mwanamke ambaye anataka tufunge naye pingu za maisha. Anakupa test, aidha ni mtihani, acha nimpime nione kama ni mwanamke ambaye anaweza kuwa anajielewa. Anakupima vipi dada yangu? Anakuambia anataka mwende mfanye tendo la zinaa. Na wewe sababu mapenzi yamekupeleka hukujielewa, unamkubalia kabla ya ndoa. Sikiliza madhara yake. Kwa hilo tendo moja tu unakuwa umejidanganya. Huenda ni mwanaume mwenye akili, mwenye iko makini, alitaka akupime, tayari umeharibikiwa sababu umekubali kile kitendo ambacho alitaka akupime, wewe ukajikuta umeanguka. Akafika naona huyu astahili kuwa mke. Kwa hiyo basi katika kukupima ukakubali tu, alafu kanaona aha, ikiwa Mimi kanikubalia leo, kesho anaweza kakubalia mwanaume mwingine. Kwa hiyo unakuwa umefeli sana kwenye mtihani ambayo alikupima. Haya, kuna mwingine anakuwa anataka aangalie, je, huyu mwanamke anaweza kabeba mimba ili nione mwanamke mwenyewe na niko sure kwamba anaweza kazaa. Yani niko naamini mia kwa mia kama anaweza kuzaa. Akakubebesha mimba kabla ya ndoa. Na hayo ni mabaya sana. Huenda sasa katika ile mimba umeshusha heshima yako kwenye wazazi na familia nzima. Na huenda hata asikuoi baada ya kubeba hiyo mimba. Kwa hiyo hapo inabidi kuwa makini sana, na hayo yote yanaharibu uchumba. Bahati mbaya sasa ndio umeenda kupima umepata maradhi. Kwa sababu gani? Mapenzi yamekupeleka, umeenda umefanya tendo hilo, kumbe mwanaume huyo ana ukimwi. Sasa umepata maradhi kabla hata ya ndoa. Mambo mengi sana hayo yanaweza kuharibu uchumba. Kwa hiyo dada yangu, kumbuka kwamba katika mambo mabaya ambayo yanaharibu uchumba sana ni kule kukutana na mwanaume kabla ya ndoa. Na huenda ukathubutu kufanya hivyo, akakutana kitu ambacho hakimridhishi kwenye mwili wako, akakinaika na akafika anasema hufai tena kuwa mke wake. Unaona, umeyajaribia mwenyewe pasi na kujua. Sasa kwa hiyo ni vyema sana uwe na subra, uwe makini mpaka pale mtakapofikia kwenye lengo lenu lizuri la ndoa. Unajua mambo mengine hayafai kabisa katika jamii na hayafai kibinadamu. Wewe mchumba wa mtu, mchumba anakuita eti njoo nifulie nguo zangu ni chafu, sijui njoo nikoropee nyumba, njoo nifanyie hivi. How come? How come dada yangu? How come unakwenda kumfanyia hayo na hali ya kuwa hajakuoa? Kwa nini? Yeye hajawa mme na si kile mwenye kuchumbia ya kwamba ataoa ni muoaji. Hapana, kuna wenye kuchumbia na wasioi, labda wana nia zao za kufika kwenye malengo yao, sisi hatujui. Sawa? Sasa ndiye maana bidi tujielewe na tuwe makini sana. Hayo mambo ya kufuliana nguo nyumbani kwa mwanaume na hali ya kuwa hajawa mwanaume wa ndoa, hapana. Amka dada yangu, na kukumbusha na kushtua. Unaweza kwenda kufua yakawa ni yangine hapo na madhara yakaanguka kwako. Kwa hiyo kuwa makini sana kwa hilo. Eche nizungumzie mama zanguni ambao tunaita mamkwe. Mtoto amekuja kuchumbia kijana wa watu, siku mbili tatu anaanza kuomba, oh, sijui mwambie alete sukari, sijui hakuna maharagi, sijui hakuna mchele. Mwanaume anakuwa tena hana amani hata kufika kwa mchumba wake, sababu anajua ataombwa pesa hizi, ataombwa pesa zile. Kina mama unajikuta umeharibu uchumba wa mwanao kwa sababu gani? Ya yale mahitaji yako. Tunajua tuna shida, sote tuna shida nyingi, lakini kumbuka huyu mwanaume anakuja kwa malengo mazuri ya kustiri aibu zetu kwa kumoa mwanetu. Tuwe makini sana na tuwe na subra, tusikimbili kufanya hayo ambayo yanaweza kumkata nguvu na akawa sababu ya kukimbia. Tena wazazi wenzangu, kosa la kufuatia ni hili ambalo nimeona acha niwaamshe ili tuamke sote. Mtoto kama mtoto kachumbiwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto wetu kapata mchumba. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, majukumu ya binti huyo yote tunamtwisha mchumba, kana kwamba kama huyu mtoto sio wa kwetu wala hatujamzaa sisi, na hali ya kuwa huyu mchumba hajamuoa. Kwani mtoto hanunuliwi tena nguo, mtoto hanunuliwi tena mafuta, mtoto hafanyiwi tena mahitaji yake, kisa nini? Ana mchumba. Kumbuka mchumba na yeye anakuwa na mambo mengi ya kufanya. Kwanza akusanye mahari, pili akusanye nyumba ya binti ya mke wake kufikia, akusanye hiki na kile. Sasa ikiwa wazazi tutamtupilia mwanetu eti kisa na mchumba, tunakuwa pia vile vile hatujaenda sawa kabisa na maadili yetu. Tukumbuke kwamba kile mchumba atampa kama zawadi tutakipokea, lakini sababu hajatoka nyumbani kwetu, majukumu yetu kama wazazi yangali ni yale yale ya kumsaidia mwanetu mpaka pale ambapo ataolewa atoke ndani kwetu, ndiye tutakaposimamisha majukumu ya kumsaidia, au sio wanawake wenzangu? Jambo lingine, mahari. Unakutana binti kamridhia mpenzi wake mahari fulani, huenda milioni 1. Wazazi wanachachamaa, bila milioni 3 hautoki hapa. Kumbuka, huyu mtoto ambaye unamziwilia kheri anaweza kutokufika kwenye malengo sababu ya hayo tu, na ukaulizwa hata mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa nini umemfanyia mtoto hivyo. Sasa ni kheri uchukue mahari madogo, lakini umstiri mtoto na zinaa, maana kesho anaweza kapata ukimwi, akabeba mimba, na we mzazi itakupa simanzi katika moyo wako. Sasa ni kheri uchukue mahari madogo, lakini ukumbuke kwamba utakuwa umepata stara nzuri, mtoto kakutoa aibu kwenye ndugu, jamaa na marafiki, na mtoto wako akaenda kuishi katika maisha ya ndoa. Lakini Ikiwa mama yangu utamfukuza mchumba kwa sababu ya mahari, kwa kweli hapo utakuwa hujajielewa wewe ni nani katika jamii. Nataka ujielewe, wewe ni mwanamke jasiri, kesho unapenda uozeshe, sisi sote tufurahi fulani kaozesha mwanae. Kwa hiyo tusivunje uchumba kwa sababu ya mahari. Afadhali mahari madogo, lakini mabinti zetu waepukane na zinaa, wastirike kwenye ndoa zao. Sasa dada yangu, kuwa makini sana, jielewe, wewe ni mwanamke, wewe ni mzuri, wewe ni jasiri, unaweza. Kwa hiyo uwe makini sana ili ufike kwenye malengo ambayo ni malengo mazuri ya ndoa na ukapata starehe ambayo ni ya halali. Kwa hiyo basi, jambo lingine ambalo linaweza likaharibu uchumba, jambo la pili tunazungumzia ni siri. Kwa nini tuzungumzie siri? Unajua dunia imeharibika kwa sasa dada yangu. Dunia imeharibika sana, inabidi kuwa makini zaidi. Kuna wanawake wengi wanaona fani yao ni kuwaposti wapenzi zao. Okay, it's fine kama unapenda kumposti mpenzi wako, hakuna tatizo, lakini nataka nikupe madhara yake. Utakapomposti, kumbuka kwamba kuna watu wanaangalia posti zako wengi sana, haswa pakiwemo wa mahasidi, pakiwemo wazuri. Sasa unakapokuwa unamposti mchumba wako, sikiliza madhara. Madhara ni haya. Huenda unapomposti kwa maneno mazuri, kuna watu ambao wanapatwa na hasad, marafiki zako wanaanza kujiuliza huyu mwanaume anaishi wapi, ni wa wapi, ili wakamwambia maneno mabaya waweze kukuharibia uchumba wako. Wakamwambia maneno mwanaume haya, na wewe wakaja kukuletea haya, ukajikuta ile posti kulikoni ilete faida imeleta madhara. Kwa sababu gani? Hukujua kuchunga siri ya uchumba. Bimana siri ni jambo muhimu sana ili uweze kufika kwenye malengo. Jambo la pili, unaweza ukamposti mwanaume, kumbe nia yake sio ya kuoa, akakudanganya ni mchumba, kumbe hana nia ya kuoa. Alafu pakaja mchumba mwenye nia nzuri ya kuoa, akiangalia posti zako anakataa kusema huyu ni mchumba wa watu. Unarudisha riziki yako halali nyuma, kumbe huyu wa pili angeoa kabisa. Sababu gani? Posti zako zinakufukuzia riziki. Kwa hiyo basi, huyu mchumba unaompenda, weka penzi lako la dhati moyoni, usilitangazie. Hayo ni maoni yangu dada yangu, usilitangazie because ukilitangazia utapata madhara kuliko faida. Wengi ni mahasidi, wengi hawapendi ndoa. Alafu basi tena kuna kurogwa, usisahau. Unapotangazia uchumba unaweza ukafanyia machawi, ukajikuta mchumba wako amekukataa pasina kosa hata limoja, pasina hata sababu. Kwa hiyo naamini kwamba ukifanya siri ni lazima utafika kwenye malengo mazuri sana. Unapoposti mchumba wako, kumbuka umeifungua vita baridi kabisa. Maana kuna wanawake wanayempenda mchumba wako na wengine wanakupenda wewe. Sasa hange sana watakavyozua maneno mengi ya kuweza kuwaharibia. Lazima itakuwa ni vita kubwa, na huenda ukashindwa kuimiliki, na huenda mchumba wako huyo mtarajiwa hasiwi na moyo wa subra, akashindwa kupokea maneno hayo, ukajikuta umeharibu uchumba wako maskini. Kwa hiyo dada, kuwa makini sana. Dada yangu, amka uamshe na wenzako. Haya ninayokuambia nafikiri ni ya faida sana, maana sisi tuna experience mengi yametupitia kabla na hatupendi yapitie wadogo zetu, mabinti zetu na wanawake wote ambao wanaweza kuwa wako na wachumba. Kwa hiyo nafikiri siri ni muhimu sana mpaka pale ambapo utafikia kwenye malengo ya ndoa. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Tumesema la kwanza kukutana na mwanaume kabla ya ndoa. La pili tumezungumzia siri. La tatu sasa tunazungumzia wivu. Dada, kuwa makini. Wivu kwa wapendanao ni jambo la kawaida, ni jambo liko natural, liko kwenye kifua cha kila mtu. Lakini control yourself. Inabidi ujiangalie. Kwa sababu gani? Wivu kila siku ukivuka mipaka unaharibu. Wengi wivu ulituharibia, na ndiye maana tunataka kuwakumbusheni. Wivu ni mzuri kwa mtu umpendaye, lakini ukivuka mipaka kwa kweli ni mbaya zaidi. Sababu gani? Unakutana mtu mngali wa chumba, umemwona labda amemposti dada yake, hujui hata ni mwanamke gani. Kabla ya kumuuliza hata ni nani, unaanza shari zako na kumwambia maneno mabaya kwa kauli chafu sana. Anakuwa na hofu mwanaume huyu mwanamke, ikiwa ananiambia maneno mabaya angali mchumba, Ikiwa ananiambia maneno ya kutisha angali mchumba, je, akiwa mke itakuwa vipi? Bimana unamkata nguvu, unamtia hofu wa kukuoa. Kwa sababu gani? Hukujielewa, hukujua kujicontrol kabla ya ndoa. Maneno yako yenyewe inakuwa ni sababu ya kumvunja moyo. Sababu gani? Wivu, ulizidi mipaka, alafu ukajikuta umeharibu mwenyewe. Na huenda huyo mwanaume ni mwanaume ambaye yuko honest, ni mwaminifu, wala hana mwanamke yoyote. Lakini kutokufahamu kwako ukachukulia wivu, ukakupeleka resi, ukajikuta umeongea vibaya na mwanaume akasema hapa siwezi nikaoa, maana huyu ni kisu kwangu, nikioa atanichinja. Kwa hiyo ndiye maana nikasema acha nikuamshe ili tuamshe na wenzetu. Wivu usivuki mipaka, na utakapozungumza na mwanaume wako kwa kumuuliza jambo, kuwa makini, muulize kwa utaratibu ili tuweze kufika kwenye malengo mazuri ya ndoa. Sasa basi, jambo la nne dada yangu ambao nataka kukuamsha ili tuamshe na wenzetu. Kumbuka kwamba mwanamke kama mwanamke, mwanamke mstaarabu, mwanamke mwenye maadili, haupasi kuwa unamuombaomba mchumba wako kila wakati pesa. Sababu gani? Unapokuwa na tamaa kila dakika, nimeona nguo hii nataka kwenda harusini, nimeona kiatu hichi nataka kwenda harusini. Ikiwa hakujaliwa basi unanuna siku mbili humsemeshi, wengine hata kumbloki anambloki ile asipati mawasiliano naye. Kumbuka jambo moja, yeye anakusoma wewe ni mchumba na anatarajia wewe kuwa part of his life, mke wake wa maisha. Kumbuka basi, unapokuwa ukifanya hayo, anakusoma, anakusoma, anafika naona, kumbe huyu mwanamke ana tamaa. Atakapokuwa ni mke wangu, siku nitakapokosa sintokuwa na amani ndani kwangu, maana atanuna, atanikasirikia, hatoelewa kama nimekosa. Kwa hiyo kuwa makini sana kuhusu mambo ya kumuombaomba mchumba kila dakika, nataka nguo ya laidi, sijui nataka mafuta, sijui nataka hivi. Anakusoma. Kumbuka huyo yuko hapo kwa ajili ya kusome ili aweze kufika kwenye malengo yake mazuri. Na mtu anapomsoma mtu anakuwa anaangalia ni tabia mara nyingi. Sasa tamaa imekuzidi dada yangu, kuwa mstaarabu, kuwa makini, maana ukizidi kumuomba unajiharibia. Kesho atakuwa hana, atakwambia mchumba wangu sina, umenuna. Wengine hadi kumblock unamblock. Wewe unajifikiri vipi anaweza kukufanya mke hali ya kuwa ushamuonesha maadili kama hayo? Hawezi, unamvunja moyo, unamtia hofu. Inaonekana kwamba kesho ukiwa ndani ya nyumba akikosa pesa za kukupa ununue nguo, aidha ni kiato, hutoridhika na yale na unaweza ukafanya mambo ambayo sio mazuri kama mke wa mtu. Sasa huyu mwanaume basi akishaona anakatika nguvu na unajikuta umejaribia zaidi. Kwa hiyo kuwa mstaarabu, kuwa mstaarabu sana. Jikaze kwa yale ambayo unayatamani ili huyu mwanaume aone kama ana mwanamke mstaarabu. Amka dada yangu, maana kuombaomba kila siku kuna kera katika moyo. Lakini kama ni mwanaume mwenye akili zake atajua huyu mwanamke anahitaji hivi, atakupa ili asikutoe wewe kosa la kusema kwamba umeomba. Kwa hiyo kuwa makini dada yangu, amka tuamshe na wenzetu. Jambo la tano ni ushauri. Ushauri wangu ni kwamba tuwe wastaarabu, tuwe wastaarabu wanawake, maana sisi tunaweza. Huyu mwanaume dunia nzima alitizama akakuchagua wewe, bimaana wewe ndiye unafaa kwake, unaweza kuwa malkia wa moyo wake, lakini hutofika kwenye malengo kama haukujua njia gani uipitie. Na njoo mimi kama hapa Mwalimu Aisha na kuamsha ili usikie ushauri wangu, huenda ukawa ni faida kwako. Kuwa mstaarabu. Mambo ya kuomba mwanaume acha kabisa. Akiona kama huyu ni mchumba ambaye nampenda na ananifaa, atakupa kile kitakacho ikiwa ameweza kuwa nacho. Na uende akakunyima ili aone moyo wako, ikawa ni mtihani ama test. He want to test you kuona kwamba huyu anaweza. Alafu ukajikuta umeweza mtihani sababu uko mwanamke jasiri, mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye hekima, na ukaweza mtihani wako na ukafika kwenye malengo mazuri ya nini? Ya ndoa. Alafu baada ya ndoa akakupa vingi zaidi, akasema pale nilikuwa nakupima. Unaona sasa? Kwa hiyo tusifeli kwenye mitihani, lazima tuwe na hapa akili. Maana sisi ni majasiri na sisi ndio tunaitembeza dunia. Au sio dada yangu? Kwa hiyo kuwa makini sana kwa hilo. Na jambo lingine, kuwa mstaarabu kimavazi. Maana kuvaa uchi sio ndio ustaarabu. Kuonesha mwili wako sio ndio ustaarabu. Unajua sababu gani nasema hivyo? Kama kawaida, chakula kinapowekwa mezani kikifunikwa, kila mtu hukitamani. Kuna nini humu niweze kula? Anapofunua Tamaa inakuwa zaidi sababu amekiona kile ambacho labda roho yake imefurahia. Lakini chakula kikiwa wazi kinaisha, maana utaona nzi, kila kitu kinademea kwenye chakula. Sasa mwanamke ni stara, unapojifunika, si kila mtu atakutamani, anataka ajue kuna nini kule, au sio dada yangu? Kwa hiyo kuwa makini sana, tuvae kimaadili, maana maadili ya Kiafrika ni kujistiri, kuvaa nguo za kujiheshimu. Kwa hiyo dada yangu, lingine na kuamsha pia, uamshe wenzako katika ustaarabu. Usiwe mwanamke mwenye kuzungumza sana, kuwa na maneno ya chini sana. Unapoongea na mchumba wako, teremsha sauti yako ili asigundui kwamba huyu mwanamke ni baruti, hali ya kuwa wewe unajielewa na wewe ni mstaarabu. Katika ustaarabu tutumie sauti nzuri sana kwa wanaume, maana wanaume hawa wanapenda heshima, na anapoona umemheshimu basi unafika kwenye malengo haraka sana na unafika kwenye tendo nzuri ambalo linaitwa ndoa, nikah. Na hapo ndio utapata sasa kutangazia na watu watakuwa surprised. Imekuwaje? Ndio imefika. Kwa sababu gani? Siri umeiweka, ustaarabu umekuwa mwingi, na yale mambo ya machawi yatakufa sababu hakuna anayejua mambo yako. Kwa hiyo tuwe wastaarabu, tuwe makini na tuwe majasiri, au sio wanawake wenzangu? Nafikiri katika mada ya uchumba mmenielewa. Next time we gonna talk a lot. Na watayarishia mada ya nini? Vipi tuzilinde ndoa zetu, au sio? Yaliyotufikia kabla hatutaki yafikie wengine. Basi mafunzo yapo tele. Kwa hiyo usisahau mambo matatu. Unapopenda kipindi hichi, share wengine wapate faida. Cha pili, wanaoingia wapya wasisahau kusubscribe. Cha tatu, like, kunionyesha kwamba mambo super, Mwalimu Aisha. La mwisho basi tena comment, au sio? Okay, bye bye, next time.